Hii ni Habari Zote TV. Habari vipi? Karibu sana mwana Habari Zote TV katika habari muda huu, ambapo muda huu nataka nikuachie kipande kifupi sana ambacho pia kimeeleza mashujaa wa Chadema ambao wameweza kutajwa wakati wa kuadhimisha sikukuu ya mashujaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa kabla kuanza sijakufahamisha hichi ambacho nataka nikufahamishe muda huu ni ya kwamba nataka nikupatie tu uchambuzi kidogo. Utasikia pia majina au orodha ya hao watu, utasikia pia kile ambacho amekizungumza Bwana Chacha Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema. Wakati maandalizi haya au matukio haya au maadhimisho haya ya sikukuu ya mashujaa wa chama cha Chadema yakiendelea, kumekuwa na matukio mengi sana, hasa usiku wa kuamkia Septemba 7 yenyewe, ambapo ripoti zimetoka nyingi sana kuhusu kukamatwa kwa watu mbalimbali wa Chadema. Tumeshuhudia kule Kilimanjaro baadhi ya vijana takribani 18 walikamatwa, lakini pia kuna watu kule Mwanza wamekamatwa wakati wakifanya maadhimisho hayo kwenye moja ya kanisa, ambapo pia chama cha Chadema waliweza kuchapisha taarifa hii kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kukamatwa kwa watu mbalimbali. Moja ya kiongozi Manyika naye pia alisikika akizungumza ama akiomba jeshi la polisi liweze kuachilia huru makada hao, lakini pia baadhi ya viongozi wa Chadema ambao wamekamatwa kutoka kanda mbalimbali, ambako pia kule Mbeya imeelezwa hivyo. Kulikuwa na matukio yakiendelea kuadhimisha mashujaa hao wa Chadema, lakini taarifa kubwa ilikuwa ni kukamatwa kwa viongozi baadhi kutoka kanda tofauti tofauti za Chadema na vijana baadhi walikamatwa, hasa pia kule Shinyanga, eneo la Ukenyenge kule ni wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, na kwenye pia iliripotiwa ya kwamba kuna watu pia walikamatwa huko, walikuwa wakielekea kwenye kaburi kwenda kuadhimisha baadhi ya mashujaa wa chama cha Chadema Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa hichi ambacho kimekuwa kikiendelea pia bado kimekuwa kikileta gumzo kubwa mno, hasa kwamba Chadema ndiyo chama pinzani kikubwa hapa nchini Tanzania. Yaani ukitoa CCM, Chadema ndiyo pia kama chama ambacho ni kina ushindani mkubwa sana kwa CCM. Nikumbuka ya kwamba pia sasa hivi ni muda wa kampeni, viongozi wengi wanajinadi kwa ajili ya kupata kura kutoka kwa wananchi, lakini Chadema bado wanaendelea na mfumo wa no reform no election, kwamba bila mabadiliko hamna uchaguzi. Kwa hiyo sasa bado pia matukio ambayo Chadema amekuwa akiyakemea bado pia yanazidi kuonekana, kukamatwa kwa watu wao, kuvurugwa kwa baadhi ya mikusanyiko yao, ambapo serikali kupitia jeshi la polisi inadai ya kwamba inafanya hivyo ikizuia maandamano ama kama uchochezi wa kuvuruga amani. Kwa mfano kile ambacho pia kimeripotiwa baada ya kukamatwa kwa makada kule Kilimanjaro ni ya kwamba serikali ama jeshi la polisi na ambao ndio serikali sasa walieleza kwamba waliwakamata kwa hofu ya kwamba wataleta taharuki ama huenda ulikuwa ni mkutano au mkusanyiko wa kuchochea kama maandamano, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilichapishwa na jeshi la polisi kule Kilimanjaro kwamba ilikuwa ni kama mkusanyiko ambao ulileta taharuki, kwa hiyo wakaamua kuwashikilia vijana hao. Lakini pia na kwengineko, taarifa ni kwamba jeshi la polisi linafanya hivyo kwa hofu ya kwamba huenda kukawa na hiyo vurugu. Basi kwanza na kuachia usikilize hichi ambacho amekizungumza au majina haya mashujaa wa Chadema ambao waliadhimishiwa siku ya jana kama sikukuu ya kumbukizi kwao.
Sasa katika orodha ya mashujaa wa haki na demokrasia ambao waliuawa, kama ambavyo amesema katibu mkuu, wako wengi. Pengine kila mtu angetamani mwaka huu tuanze na fulani, lakini uongozi wa chama tuliona tuanze na hawa na mwakani tutaendelea na wengine kuwatambua kila mmoja kwa mchango wao. Nianze na wale waliouawa wakiwa katika mapambano. Wa kwanza ni ndugu Alphonse Mawazo, wakati anauawa alikuwa na miaka 39, kutoka kijiji cha Chikobe, jimbo la Busanda, Geita. Tarehe 14 mwezi wa 9 alishambuliwa na watu wasiojulikana na kupelekea mauti yake. Watu wanne walikamatwa na kuhukumiwa kunyongwa. Baadaye mahakama ilidai hawakuhusika na mauaji yake na hivyo waliachiwa huru, na ndugu Mawazo amefariki, ameuawa. Naomba makamu mwenyekiti umtangaze ndugu Mawazo kuwa shujaa wa haki.
Ninakutangaza rasmi ndugu Alphonse Chemu Mawazo kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante sana makamu mwenyekiti. Wa pili ni ndugu Ali Mohamed Kibao, kati anauawa alikuwa na miaka 69, mkazi wa Tanga mjini. Alichukuliwa ndani ya basi alipokuwa akitoka Dar es Salaam katika majukumu yake ya shughuli za chama akielekea Tanga, na watu waliojitambulisha walimchukua kwenye basi, walijitambulisha kuwa ni polisi mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, na kesho yake tarehe 7 siku kama ya leo mwezi wa 9 mwili wake uliokotwa maeneo ya Ununio mkoani Dar es Salaam akiwa na majeraha mengi na akiwa amemwagiwa tindikali na akiwa ameuawa. Makamu mwenyekiti, naomba umtangaze ndugu Ali Kibao kuwa shujaa wa haki.
Ninakutangaza rasmi ndugu Ali Mohamed Kibao kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante sana. Watatu ni Bi Aquilina Aquilini, wakati anauawa alikuwa na miaka 22. Yeye ni mkazi wa Rombo mkoa wa Kilimanjaro. Tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2018 alifyatuliwa risasi ya kichwani na askari polisi waliokuwa wakiwazuia mawakala wa Chadema waliokuwa wakielekea halmashauri ya manispaa ya Kinondoni baada ya msimamizi wa uchaguzi ndugu Karumjuli kugoma kuwapatia nakala za viapo mawakala wa Chadema katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Kinondoni. Na baada ya kupigwa risasi, Bi Aquilina Aquilini alifariki dunia. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze Aquilina Aquilini kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi Bi Aquilina Aquilini kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante. Wanne ni ndugu Daudi Mwangosi, mwanaume, mpaka anafariki alikuwa na miaka 40. Huyu alikuwa mwandishi wa habari wa chombo cha Channel 10. Alilipuliwa na bomu la machozi tumboni lililosagasaga tumbo lake nje na kupelekea mauti mara moja. Alilipuliwa kwa bomu tumboni lililoelekezwa na askari polisi tarehe 2 Septemba mwaka 2012 huko katika kijiji cha Nyororo Ludewa mkoani Njombe. Tukio hili lilitokea wakati ambapo polisi walienda kuzuia shughuli za mkutano wa Chadema ya kuzindua ofisi ya chama. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze ndugu Daudi Mwangosi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi ndugu Daudi Mwangosi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante. Watano ni Bibi Judith William Mushi, mwanamama mkazi wa Sombetini Arusha. Alikuwa kiongozi wa BAWACHA kata ya Sombetini. Aliuawa wakati ambapo watu wasiojulikana waliporusha bomu la mkono katika viwanja vya Soweto Arusha wakati wa kufunga kampeni ya uchaguzi mdogo wa kata 4 za udiwani kwenye jiji la Arusha. Na bomu hilo liliporushwa lilipelekea mauti yake, ambapo lilipolipuka lilimchana chana na kumrarua uso, kifua na tumbo pamoja na watu wengine mnamo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2013. Makamu mwenyekiti, ninaomba umtangaze Judith William Mushi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi Mama Judith William Mushi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Wa sita ni ndugu George Juma Mohamed, wakati anauawa alikuwa na miaka 41, mwenyeji wa kata ya Mkwese wilaya Manyoni mkoani Singida. George alikuwa mgombea wa uwenyekiti wa kijiji na mnamo usiku wa saa 7 siku ya tarehe 27 Novemba alivamiwa na askari akiwa nyumbani kwake na wakampiga risasi zilizokatisha uhai wake mbele ya mke wake na watoto wake. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze ndugu George Juma Mohamed kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi ndugu George Juma Mohamed kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante. Wa saba ni ndugu Godfrey Luena, mwanaume toka kata ya Namwala, jimbo la Kilombero, mkoani Morogoro. Ndugu George alikuwa diwani wetu wa kata ya Namwala kupitia Chadema.
Na aliuawa kwa kukatwakatwa na mapanga mikononi, kifuani na kisha kucharangwa kwa shoka kichwani, kupasuliwa kwa shoka kichwani tarehe 22 Februari mwaka 2018 akiwa nyumbani kwake, mke wake na watoto wake wakiona tukio la yeye kucharangwa na kupasuliwa kichwa kwa shoka kichwani katika kijiji cha Namwala wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze ndugu Geoffrey Lwena kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Na kutangaza rasmi ndugu Godfrey Lwena kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Wanane ni ndugu Daniel John Utenga, mpaka anafariki alikuwa na miaka 37. Ndugu Daniel John Utenga na maarufu alikuwa katibu wa Chadema kata ya Hananasifu wilaya ya Kinondoni. Alitekwa na watu wasiojulikana. Siku tatu baadaye, yaani tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2018, mwili wake uliokotwa kwenye kiroba ukiwa umefungwa akiwa tayari amekwisha uawa katika fukwe za Coco Beach. Makamu mwenyekiti, naomba umtangaze ndugu Daniel John Utenga kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi ndugu Daniel John Utenga kuwa shujaa wa haki na demokrasia
Asante makamu mwenyekiti.
Tanzania.
Asante. Anayefuata wa tisa ni ndugu Omar Ismail, mwanaume mkazi wa Arusha mjini. Ndugu Omar Ismail aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi tarehe 5 Januari mwaka 2011 wakati wa maandamano makubwa yanayojulikana maandamano ya Arusha ya Januari 5 ambayo yalikuwa na lengo ya kupinga uchaguzi uliomweka meya batili katika jiji la Arusha na dhuluma iliyofanywa ya kuidhulumu nafasi ya umea ambayo ilikuwa ni stahiki kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye jiji la Arusha. Hivyo ndugu Omar Ismail katika maandamano ya kupinga dhuluma ile aliuawa kwa kupigwa risasi. Naomba makamu mwenyekiti umtangaze ndugu Omar Ismail kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninamtangaza rasmi ndugu Omar Ismail kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Na wa 10 katika kategori hii ya waliouawa katika season hii ya kwanza ya maadhimisho ni ndugu Michael Joseph Maseroi, mpaka anauawa alikuwa na miaka 30, kutoka Tarime mjini. Aliuawa kwa kuchomwa visu na vijana wa CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze ndugu Michael Joseph Maseroi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi ndugu Michael George Masiroi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante sana makamu mwenyekiti na Watanzania wote ambao mnafuatilia.
Na hicho ndicho pia ambacho kimetajwa. Basi na kuahidi ya kwamba pia baadaye kutakuwa na kesi ya Tundu Lissu ikifanyika pale mahakamani, na kuahidi ya kwamba pia nitakufahamisha hapa hapa. Cha msingi, endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati kwa taarifa zote hizi kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia kimataifa.